Zipo dini mbalimbali zinazotetea na kuelekeza, lakini dini ya wacha Mungu, wale ambao wanafuata neno la Mwenyezi Mungu halali la Mungu linavyoelekeza, ndoa ni mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Na sisi ambao tunaishi hivyo, Mungu atusaidie kuwa waaminifu katika maisha yetu ya ndoa, ili mwisho tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Na mtu yoyote aliye na mke zaidi ya mmoja, kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu, ni mzinzi, na hakuna mzinzi atakayekanyaga makao ya mbinguni. Ndio maana lile fungu letu kuu linatueleza waasherati na wazinzi. Mzinzi ni kuwa na mke zaidi ya mmoja. Ndio maana Biblia tulishajifunza kwamba mume na mke ni mwili mmoja, wameambatana kuwa kitu kimoja. Kwa wale wote ambao ikiwa umeoa una wake wawili, sikuhukumu, lakini na mtazamaji mwenzangu na msikilizaji, nachotaka kukutia moyo, fanya matengenezo. Mfalme Sulemani alioa wake 700, lakini aliporudi kwa Mungu alifanya matengenezo, akabaki na mke mmoja. Bwana asifiwe sana. Na ndio kufanya toba yake akaandika kitabu cha Mhubiri na kitabu cha Misali, baada ya kufanya matengenezo ya kuachana na uzinzi wote na kurudi kwa mke wake. Na baada ya kurudi hapo ndipo akatoa maonyo, na ndio maana katika kitabu cha Mhubiri 9 fungu la 9 anasema uishi kwa furaha na mke umpendaye siku zote za maisha yako ulizopewa chini ya jua, siku za ubatili. Uishi na mke umpendaye. Huyu Sulemani ndiye akaandika, yule aliyewahi kufanya maasi makubwa ya kwenda kinyume na Mungu wetu wa mbinguni. Wale wanandoa wenzangu tuliooa, turudi katika mpango wa Mungu ili tukaribishwe kwenda mbinguni. Na kama ambavyo nimeendelea kuambia, ndoa ndio kipimo pekee cha kutupima kwamba tunafaa kwenda mbinguni au hatufai kwenda mbinguni. Kesho karibuni tena, tutakuwa na somo la pekee ambalo tutajifunza habari za upendo wa kweli, una asili na chanzo chake, ambao Mwenyezi Mungu anataka tuweze kuufuata na kuutenda, kuishi katika ndoa zetu. Bwana wabariki sana wale wanandoa. Zingatia, wewe ambao umekwenda kinyume na Mungu wa mbinguni, muombe Mungu akusaidie. Mungu yuko tayari kukusamehe ikiwa umekwenda kinyume na mapenzi yake. Bwana aweze kutubariki sana wale ambao tunaishi tukiwa na wake zetu na waume zetu, tuishi kwa uaminifu katika ndoa zetu, na mwisho zituandae kukaribishwa nyumbani ambako tumekaribia sana. Bwana aweze kuwabariki sana. Hebu niwaalike tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa nafasi ya pekee. Mpango wako wa ndoa uko wazi kabisa. Hata kama shetani analeta vitu mbalimbali vya kutupoteza, tunaomba tusaidie kulielewa neno lako. Msaidie yule mama kuishi kwa uaminifu na mume wake. Msaidie yule baba kuishi kwa uaminifu. Hata wale waliotanga mbali, maana Mfalme Sulemani alipokuja kwako akajuta na kufanya matengenezo makubwa, ulimsamehe na kumfanya kuwa mtu wako. Hata wale ambao wametanga mbali katika mpango wa ndoa, wanapofanya matengenezo, hata kama itawagharimu, ili waweze kuokolewa, ingilia kati kuwasaidia. Tunaomba utubariki, tuete tena kesho kwa mafundisho mengine, kwa sababu tumeomba kwa jina lako Yesu, amina. Bwana wabariki sana, karibuni tena kesho.
Ama kwa hakika tunaendelea kubarikiwa sana na mikutano hii ya Tumekaribia Nyumbani, baada ya awamu mbili, ya kwanza ikiwa ni ujasiriamali, lakini ya pili ni ndoa na familia. Na leo tumekuwa na somo zuri sana la mitara na tumelimaliza, kwa maana sasa kama ni simenti tumeweka, tumesiliba, na Mungu atusaidie kufanya matengenezo. Enyi wanandoa na sisi vijana, liwe ni fundisho ya kwamba ni mpango wa Mungu ya kwamba ndoa ni ya mume mmoja na mke mmoja.
Mke mmoja. Naam. Tunaendelea kurindima katika programu hizi za mikutano ya Tumekaribia Nyumbani. Kumbuka ya kwamba tuna vipindi vitatu mfululizo. Kipindi kilichopita hivi punde ni kipindi cha ndoa na familia, lakini kabla ya hicho tulikuwa na kipindi cha ujasiriamali, na sasa tunakwenda kwenye kipindi kingine cha kuhitimisha, kipindi cha hotuba kuu.
Bila shaka.
Na siku ya leo anakuja mnenaji wetu kama ilivyokuwa kawaida, mchungaji na mwinjilisti Kenan Abraham Mwasomola, na anakuja na somo zuri,
Na somo zuri ambalo linasema matoleo.
matoleo.
Somo la leo lina neno moja, matoleo. Tafadhali kaa tayari tunapoelekea kabisa kujifunza neno la Mungu.
Amina.
Andaa Biblia yako, andaa daftari, kama una notebook, kalamu yako, basi uwe tayari kwa ajili ya kumsikia Mungu kupitia kwa mnenaji Kenan Mwasomola, mwinjilisti huyu.
Amina.
Na kama ilivyo kawaida yetu, tunapoingia katika huduma hiyo, anakuja kwetu
Ndugu Juma Chonya anakuja kwa ajili ya fungu pamoja na ombi la kumwandaa mnenaji mkuu wa hotuba hizi kuu.
na baada ya hapo sote kwa furaha tutajumuika kuimba wimbo wetu mkuu wa mkutano kabla mnenaji wetu wa siku ya leo hajasimama kunena na umati huu. Ewe ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, kumbuka mikutano hii inarushwa moja kwa moja kutokea hapa Ikulu na Star Religion, lakini pia 96.9 Rock FM, na kwa marudio ni pale pale Star Religion kuanzia saa 4, lakini pia Big Star 106.5.
Na 6.5 saa 4 usiku.
Tafadhali kaa tayari na Mungu akubariki.
Amina.
Somo la maandiko linapatikana kitabu kile cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 hadi 21. Neno la Bwana linasema, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Mstari wa 21, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uwezo ule ambao kwa huo uwezo hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, unayeketi na kutawala milele zote, jioni hii tunaikabidhi mikononi mwako, tunakuja kama tulivyo. Zaidi ya yote, tusamee maovu yote ambayo tumeweza kutenda. Mahala ambapo tumeweza kutenda maovu, Mungu kaweze kutusamee jioni ya leo. Lakini masaa haya tunahitaji kusikiliza neno lako. Mungu wetu, tunaomba uweze kutubariki sote kwa pamoja tunapokuwa tunasikiliza neno hili, hebu likaweze kuleta manufaa katika maisha yetu ya kiroho, na zaidi ya yote neno hili likaweze kutuandaa katika uzima wa milele. Mungu wetu, tunaamini ya kwamba umeweza kutusikia jioni ya leo na utakuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu akaweze kutawala mahali hapa, ili neno lako lisiweze kuanguka bure, bali likaweze kutufaa Bwana. Lakini pia Mungu, mbariki mtumishi wako mnenaji mkuu ambaye ataweza kunena maneno yako. Muongoze, mtie nguvu, mpe ujasiri, na neno lako likaweze kutoka kwako, ili akaweze kunena na mkutano huu, hatimaye Yesu ukaweze kujinyakulia watu wako wanaokukiri siku ya leo hii. Baba yetu mwema, tunaikabidhi mikononi mwako, tubariki sote kwa pamoja, ndivyo tunavyoomba katika pendo lako Yesu. Amina.
TUMEKARIBIA nyumbani 2019. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya jioni hii ya leo ambayo tena twakusanyika tupate kujifunza yatupasayo kuyatenda. Napenda kuchukua nafasi hii kwako ndugu mtazamaji na msikilizaji mahali popote pale ulipo, karibu sana kwa mikutano hii ya jioni, na wale kwenye studio, karibu sana kwenye mikutano hii ya jioni. Lakini leo kwa namna pekee napenda kutambua huduma ya hawa vijana watatu kutoka Star Religion, Star TV and Star Religion. Wanafanya kazi ambayo ni extraordinary. Na kwa kweli mimi mwenyewe nime appreciate, na vijana wana bidii na wanajituma. Halafu wanyenyekevu, hawana makuu. Wao wanacho ni kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Hawana madai ya hapa wala pale, wala hawahangaishi watu, wala hawaumizi kichwa. Wao wanajua kwamba hii ni kazi ya Mungu. Mimi nimejitahidi kama night kama mbili hivi, nimetoka hapa, nimeenda huko nyumbani, nimekaa mpaka saa 4, nikasema ngoja nione kwamba hawa vijana kitu wanavyofanya hivi kweli sawa. Kwa hiyo ikatokeza hapo, nikafuatilia mpaka saa 6 sikasoro huko, nikasema ya leo iko so clear, yani iko wazi kabisa kabisa, is crystal clear. Nikasema sawa sawa, nikasema lakini bado itabidi nisitoe hukumu ya haraka. Ilifuata tena nikaangalia tena, Na nikajiona mimi pale nikasema, ha, kumbe na mimi nifikiri labda wanichukue hapo vizuri hapo. Iko so clear. Na jana usiku nimeangalia vile vile na nikaona pia mpaka program ya kanisa la Corinth kule huko Asia Minor huko. Shughuli zao wanafanya kanisa la Korinto kule. Nikaona nikasema, hawa vijana wako vizuri na wanafaa, na tuwaombee kwamba Mungu awabariki sana. Wale waliooa wabarikiwe sana, wale ambao hawajaoa tuwaombee wapate wachumba ambao hawatachanganya akili zao. Ndio nataka hilo. Hata wakipata kutoka huko hakuna ubaya. Kwa hiyo lakini haina neno. Kwa hiyo vijana mna uhuru kuwa mahali popote pale, na Mungu awabariki sana kwa kazi njema hiyo. Na Star TV, Star Region zote zibarikiwe na Bwana kwa kazi wanayoifanya. Is extraordinary. I really appreciate. Mungu awe nanyi. Leo ndugu msikilizaji, mtazamaji, popote pale ulipo, popote pale ulipo, hata kwenye kituo chetu hiki hapa, tunaangalia habari ya matoleo. Nimesema nini? Kuna ambaye hajui neno matoleo? Kama hujui, huko moyoni kuna matatizo, itabidi sasa tusaidie. Matoleo kwa lugha nyingine iliyo rahisi, mtu labda ataelewa kwamba ni zaka na sadaka. Zaka na sadaka. Biblia ukisoma sura ya kwanza yote ya kitabu kile cha Mwanzo hueleza kazi ya uumbaji ya Mungu Mwenyezi. Tangu fungu la kwanza mpaka la mwisho la kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza inaeleza kazi ya uumbaji ya Mwenyezi Mungu, kimoja baada ya kingine. Yeye alikuwa hachukui matirio fulani halafu anaanza kuumba nyasi, anaanza kuumba si samaki, anaanza kuumba, halikuwa afanye namna hiyo. Yeye anatamka tu na iwe hivi, alafu inakuwa hivyo. Na iwe hivi, na iwe mimea inakuwa mimea. Na wanyama inakuwa wanyama, na wa samaki inakuwa samaki, na ile ndege hiyo tunaita ni ex nihilo, ex nihilo creation. Ex nihilo creation ni uumbaji wa pasipo kitu. Huo ni uumbaji wa pasipo, na yeye peke yake ndiye anayeweza kufanya hivyo. Lakini mwanadamu akitaka kutengeneza gari lazima apate matirio fulani hivi. Ukitaka kujenga nyumba upate matirio fulani hivi. Ukitaka chochote unaweza kutengeneza. Yeye Mungu hakuhitaji hilo. Yeye ni alifanya ile uumbaji wa kutamka. Anaumba bila ya kutumia matirio yote, ex nihilo creation. Sisi hatuna chochote tulicho. Kuna mtu aliumba kitu hapa? Hebu kuna nani amewahi kuumba kitu hapa? Hata mbu huwezi ukaumba. Mbu tu mwenyewe tu, mbu ni kadogo sana, huwezi ukaumba. Lakini Mungu alifanya nini? Aliwaumba mbu nao pia. Wana uhai kutoka kwa Mungu. Na anaweza kushughulikia wakati ya historia nzito sana hapa duniani hapa. Ukaingia kaburini sasa hivi. Pamoja kwa ni wadogo. Sasa kwa sababu hiyo, kwa sababu yeye ndiye muumbaji. Ngoja nirudi tena mahali pengine, wengine watashindwa kuelewa kwamba hata naye mwanadamu alikuwa katika ile ex nihilo creation. Yaani Mungu anatamka tu. Sisi tuliumba, Mungu akachukua udongo akatengeneza, akatengeneza, halafu akamaliza akapulizia pumzi ya uhai puani, tayari mtu akaanza kutembea. Sasa kwa sababu hiyo vyote vilivyomo duniani ni mali yake. Hata sisi wenyewe sio mali yetu. Paulo anazungumza namna hiyo, sio mali yetu sisi wenyewe, ni mali ya Mungu. Chochote unachokiona hapa duniani ni mali ya Mungu. Hakuna anaweza kusema kwamba hii ni mali, japo tumezoea. Si tumezoea. Huwa tunasemaga hivi kwamba ng'ombe wangu, kuku wangu, mbuzi wangu, uliwapata wapi? Ninakuuliza upata wapi we mama? Mama Mwambeta wewe sasa na ng'ombe wangu hapa, ulimpata wapi? Lakini sisi ni wabaguzi. Mungu yeye hana ubaguzi. Vyote ni vyake. Sisi vyetu ni vile vizuri. Sijawahi kusikia mtu, sijawahi tangu Nilipoanza kujitambua, siwahi kusikia mtu akasema kwamba kunguni wangu. Sijawahi. Wala msema hawa ni inzi wangu, mtu asisogee hapa, inzi wangu hawa. Kuna mtu wewe umewahi kusikia? Umewahi kusikia? Sasa ina maana kunguni hazipo. Sasa kwa nini hatuzimiliki? Inzi hawapo. Kwa nini hatumiliki? Wala sijawahi kusikia mtu akisema kwamba jamani, tafadhali tokeni hapa, hewa yote ni yangu, yote ni yangu. Umewahi kusikia kitu kama hicho? Nilikuwa kwenye mikutano Tanga, nilikuwa na daktari mmoja hivi. Nishangaa akasema, mchungaji, nina mpango wa kwamba nitafute hatimiliki. Sasa ya nini? Mimi najua kuna hatimiliki ya nyumba, hatimiliki ya mashamba. Akasema, wewe unatafuta hatimiliki ya nini? Akasema nataka kutafuta hatimiliki ya hewa. Sasa hewa hii, nikasema, sasa nitaimiliki yote. Wote watakuwa wanalipia kwangu. Ha. Nikamwambia sasa hivi, nikasema wewe ni mzima kweli wewe au? Tutalipaje hiyo hewa wewe? Utazuia sema wewe ngoja nitaona tu kwa serikali, nifanye utaratibu wa kupata hatimiliki ya hewa. Mnaonaje akipata hatimiliki ya hewa tutaweza hapa? Kuna vitu Mungu yeye ndi vyake vyote. Sisi ni vichache tu tunavyomiliki. Shule yangu, watoto wangu ni wa kwako. Ninawaulizeni wazazi, watoto ni wa kwenu hao? Kama ni wa kwako, mimi ninao watoto, niko na watoto wangu wameondoka, wamekufa watatu. Wangekuwa wangu singewakamatia hapo hapo tu wasiende. Lakini sasa kwa kuwa sio wa kwangu wakakufa. Kaingia kaburini. Sikilia, vyote unavyoviona hapa ni vya nani? Viwe vyema, viwe vibaya, viwe nani? Vya Mungu vyote. Sikia Mtume Paulo anasema hivi: au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sisi sio mali yetu sisi wenyewe. Wakorintho wa kwanza hiyo sura ya 6 hiyo mstari wa 19. Sio mali yetu sisi wenyewe. Japo tumesema huyu mke wangu, huyu mume wangu, una hakika ni mume wako huyu? Ninakuuliza, una hakika? Unajua mimi napouliza alafu nyamaza na kushinda kwa nakuuliza huyo mume ni mume wako yule naye huyo? Una hakika? Nakuuliza huyo mke uliye naye ni wako? Hivi ndani humo hakuna watu waliooa ndani humo? Hamo ndani humo? Mko ndani humo, si ndio? Huyo mke uliye naye ni wako? Wewe mwanaume ni wako? Eh? Wamechanganyikiwa tayari. Na mimi nakuacha sasa kwamba sikia, kila mwanaume awe na mke wake mmoja na mwanaume mke wake mmoja. Mwanaume mke mmoja, mwanamke mume mmoja. Ndio amefundisha. Lakini ajabu ni kwamba sasa hivi mkono huu ni wangu mimi. Kuna mtu anaweza kutoa mkono huu? Kuna mtu anaweza kutoa? Mke wangu yuko ndani hapa. Huyo amekaa mbele hapa. Akiamua kuniacha atachukua mkono wangu ataondoka nao. Ataondoka nao. Ni wangu. Lakini mke wako, mume wako, kaa naye chonjo, ni rafiki yako huyo. Itakapofika tarehe ndipo utagundua kwamba sio mali yako bali ni mali ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kaa naye kama rafiki, na ni rafiki kweli. Acha mambo hayo. Kwa hiyo vyote vilivyopo ni vya Mungu na wewe mwenyewe ni wa nani? Wa Mungu. Katika Zaburi sura ile ya 24 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi, Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza anasema kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Nchi na vyote vinavyoijaza, sisi mizi, sijui nani, mbu, mahindi, mimea yote, wanyama, wanadamu, vyote, hewa, vyote ni mali ya nani hiyo? Ni mali ya Mungu. Tena tunaambiwa hivi katika kitabu cha Zaburi hiyo ya 50 mstari wa 9 mpaka wa 12, anasema kwamba sitatwaa ng'ombe katika nyumba yako, wala Beberu katika mazizi yako, maana kila hayawani ni wangu. Hayawani ni mnyama gani huyo? Hayawani mnyama gani? Humu ndani humu kuna nini humu ndani humu? Lakini ndani kuna wasomi wengi tu humu ndani humu. Hayawani ni nani hao?